Wahanga wa sakata la Master Life visiwani Zanzibar wamempongeza Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutoa ahadi ya kuwarejeshea fedha walizowekeza katika kampuni mara baada ya serikali kubaini uwepo wa utapeli. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Takwa Mlandege, mwenyekiti wa wahanga hao Thabit Mohamed Saleh amesema kwamba Rais Dr. Mwinyi ameonyesha mapenzi na huruma kubwa kwa wananchi wake kutokana na kuteseka kwa kutapeliwa na fedha zao na kampuni hiyo.
Tunachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutimiza mwaka mmoja wa mafanikio makubwa ya kiuchumi, kimaendeleo katika nafasi yake tangu alipopewa dhamana hii. Lakini pia kutuonesha dira ya maendeleo ya miaka ijayo katika sekta za elimu, uchumi na kadhalika. Sambamba na hayo, sisi kama wahanga wa Master Life tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuona umuhimu wa kulizungumza suala letu la kurejeshewa haki zetu mbele ya hadhara kubwa ya namna ile ambayo kwamba sote tulishuhudia.
Aidha, mwenyekiti huyo amemwomba Rais Dr. Mwinyi kuhakikisha anasimamia utekelezaji wa ahadi hiyo aliyoutoa kwa haraka kutokana na shida za kiuchumi wanazozipitia.
Tunachukua fursa hii kumuomba tena kwa mapenzi makubwa Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi kulitekeleza hili kwa haraka bila hata ya kuchukua muda tena kutoka baada ya kuahidi ahadi yake hiyo mbele ya hadhira. Kutokana na hali hii tumekuwa sisi wahanga ni wenye kupitia hali ngumu ya kiuchumi kwetu, na yeye ni shahidi wa hilo na amebainisha hilo katika hotuba yake ya kuadhimisha mwaka mmoja wa kipindi cha kuwa madarakani.
Kwa upande wake, kaimu katibu wa wahanga hao Othman Amechum amesema kuwa kupitia sakata hilo la kutapeliwa fedha zao walizowekeza katika kampuni ya Master Life wamejifunza mambo mengi juu ya uwekezaji wa fedha.
Na niseme wazi kwamba hii kampuni haikuja leo wala jana, ina muda. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi, kama kungekuwa kuna matatizo yoyote ya kisheria ya uwepo wao wa kufanya biashara katika nchi, nafikiri serikali ingeliona hilo. Lakini kwa kipindi chote, kwa nini kampuni hii iliweza kufanya biashara zake? Sasa ukweli ni kwamba imani yetu ilijenga kwamba uwepo wao wapo kihalali, na sisi baada ya kutupa zile products zao tukaona kwamba kama wawekezaji zitatusaidia katika kuendeleza maisha yetu ya kila siku. Tumeona tujiunge nao, lakini hatimaye imetokezea hayo yaliyotokezea. Wanasema Waswahili anayetafunwa na nyoka. Kwa hiyo kwa mara nyingine nafikiri tutajipanga zaidi.
Kufuatia kuwepo kwa sakata hilo, afisa masoko mwandamizi kutoka taasisi ya UTT AMIS amewataka wananchi visiwani Zanzibar kuwa makini na katika suala zima la uwekezaji na kuepuka upatu haramu.
Ni kweli kwamba kumekuwa kuna sisi tunaita ni upatu haramu, kwa maana ya kwamba ni aina ya uwekezaji ambao haufuati taratibu na misingi ya kiuwekezaji, na kawaida zimekuwa zinatoa ahadi za faida kubwa kuliko uhalisia unavyoweza kupatikana. Kwa hiyo hii kitaalamu inaitwa pyramid schemes au Ponzi schemes, na serikali duniani kote, hata serikali yetu ya Jamhuri ya Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikieleza umma umuhimu na usalama wa kuwa na sehemu sahihi za kuweza kuwekeza. Kwa hiyo cha kwanza sisi tunachowaambia ya kwamba kwanza wasipende faida kubwa za kupindukia, kwa sababu moja ya njia ya mifuko hiyo ya uwekezaji au hiyo mipango ya uwekezaji ambayo tunaita upatu haramu, moja huwa wanatoa ahadi kubwa ambazo hazimisiliki katika hali ya kawaida.
Aidha, afisa huyo amewataka wananchi hao kuwa na mwamko pamoja na kuchangamkia fursa ya kuwekeza fedha zao katika mifuko ya hifadhi kwa lengo la kujiinua kiuchumi na kukuza vipato vyao.
Usalama unategemeana na aina ya mfuko unapokwenda kuwekeza. Kwa hiyo kuna mifuko ambayo inawekeza kwenye sehemu ambapo kuna hatari kidogo za uwekezaji na kuna mifuko ambayo inawekeza kwenye sehemu ambazo zina hatari ndogo za uwekezaji. Ile mifuko ambayo inawekeza kwenye sehemu ambazo zina hatari za wastani tunaita ya kwamba ni moderate risk funds, kwa maana ya kwamba kuna hatari za wastani, kuna hali ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo huko tunahitaji mwekezaji anayekwenda kuwekeza kwenye hizo sehemu awe na malengo ya muda mrefu na awe na ustahimilivu wakati mwingine wa hali ya kupanda na kushuka kwa soko. Kwa hiyo huko ndo tuna mifuko kama mfano mfuko wa Umoja, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa watoto na mfuko wa kujikimu. Kwa hiyo mtu mwekezaji atakayewekeza huko atarajie kwamba kuna hali ya kupanda na kushuka kwa uwekezaji wake, lakini akiwekeza kwa muda mrefu atarajie faida. Lakini kuna wale wawekezaji ambao wanataka uhakika na usalama wa hali ya juu. Hawa tunawaita ni wale wawekezaji ambao hawapendi hatari na wanataka uhakika wa kile walichokiwekeza. Kwa hiyo mifuko ambayo mwekezaji anaenda kuwekeza huko ni mifuko mfano kama nilielezea, mfuko wa ukwasi na mfuko wa hati fungani au bond fund, kwa sababu inaenda kuwekeza sehemu ambazo zina uhakika wa kutoa faida. Kwa hiyo cha msingi hapa pia wakati wa kuwekeza ni mwekezaji afahamu mahitaji yake ni nini, na sisi kama wawekezaji tutamshauri kulingana na mahitaji yake. Kwa hiyo usalama kimsingi ni mkubwa kulingana na mahitaji ya kiuwekezaji, lakini pia kanuni za uendeshaji wa mifuko zinajenga na kuimarisha usalama wa mali ya mwekezaji.
Jumla ya wananchi 10,317 waliwekeza kiasi cha shilingi bilioni 39 wamekuwa na sakata la kutapeliwa na kampuni ya Master Life, ambapo Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameahidi fedha hizo zitalipwa na serikali, huku akiendelea kuwafilisi wamiliki wa kampuni hiyo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.